Hiyo timu ya Ndakwa haijakubali sisi kufanya nao kazi, si ni hivyo? Wametembea, wamekaa kwa nyumbani kwetu, wameandaa mikutano yote bila sisi. Nimepigia manager wa Ndakwa, nimepigia Ndakwa simu nikamwambia Oparanya alitaka tufanye na nyinyi kazi, nini mbaya? Akaniambia nyinyi hamna kura. So mimi nimetafuta watu wangu 420 delegates ODM Malava yote. Tumeamua mbele ya Mungu tarehe 27 mwezi wa 11 sote tunapigia Mheshimiwa Seth Hamsini Panyako. Tunasikia wamejipanga kufanya borojo, tuko na wao. Hata kama ni wizi, tuko tutaiba. Wakihesabu sisi ni hesabu. Wakifanya nini tutafanya hiyo.
Nyinyi Waluhya ambaye mko hapa, ninaomba kwamba tuweke heshima ya Mluhya kabisa. Tusikubali project kwa sababu Ndakwa mimi nimeambiwa amekuja kubebwa, hawezi kutembea peke yake. Ni kweli ama urongo? Na jana nimeuliza Wakabarasi hapa nikawauliza kama Ndakwa hawezi kujiongelesha mwenyewe, imebidi aite mtu akomboe mtu kutoka Turbo. Nyinyi mkimchagua akiingia bunge ataeleza maneno ya Kabarasi kweli?
Watu wa ODM tunaenda kupea Seth Panyako 50 kura yetu yote. ODM tuko tayari
Na Seth Panyako.
Mimi naitwa Joshua Shangala Lwero, tutasimama na Seth Panyako kura yetu yote ya watu wa ODM.
Nyinyi kuja hapa kuniunga mkono ni jambo ambalo sio la rahisi. Siuchukulii jambo hili kama rahisi. Niko na furaha kubwa kwa sababu hii ndio ilikuwa nyumba yangu ya kwanza kuniingisha katika siasa. Niliposimama useneta 2017 mlisimama na mimi kidede na mlinipitisha. Na vile mlinipitisha 2017, mnipitisha tena leo, lakini tofauti ya leo ni kwamba hamsikubali kitu inaitwa wizi ifanyike katika vituo vya kupiga kura. Si ndio? Tukipiga kura tukimaliza zote tunakuja Malava. Sababu wanasema ati watalazimisha returning officer kumtangaza ule slay queen hata kama hajapita.